Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa video zetu, kwa mara nyingine tena tunakutana katika vipindi vyetu vya kupeana maarifa mbalimbali kuhusu dini yetu ya Uislamu. Leo tumekuja kuisimamia kauli ya Sheikh Izzuddin na kuifafanua zaidi. Lakini kabla ya hayo tumwombee dua Sheikh wetu Sheikh Izzuddin, Allah amhifadhi sana na aufanye umri wake kuwa ni umri wenye baraka na iwe ni athari atakapoondoka katika yale aliyoyatenda mazuri. Lakini vile vile pia tusisahau kumpa pongezi na maua yake kwa wingi kutokana na darasa zake mbalimbali za kifikihi ambazo zinawafaidisha watu mbalimbali. Kwa ushahidi ni kwamba watu wengi sana wanafaidika na darasa zake Sheikh Izzuddin, mimi mwenyewe nikiwa ni mmoja wapo ninayemfuatilia. Sheikh Izzuddin Allah muhifadhi aliulizwa swali. Swali lenyewe lilikuwa, je, swala ya msunni inaweza kuswihi nyuma ya imamu anayeswalisha swala ya kishia? Jibu lake baada ya kutoa maelezo yaliyonyooka kwa kadri ya uwezo wake na kwa muhtasari, alisema haitoswihi na vizuri ni kujiepusha kuswali nyuma ya imamu wa kishia. Nigusie katika vipengele, maana katika hili kuna mtu naye amekuja akamcrash. Mimi naona hakuna haja ya kucrash hili kwa sababu dalili zipo wazi na vitabu vipo wazi vimeelezea, na mimi nitaeleza tu kwa muhtasari kukazia maarifa. Udhu wa Ahlusunnati wal Jamaa ni maosho matatu, yani makosho matatu na panguso moja. Kwa mujibu wa maulama wa Ahlusunnati wal Jamaa, mtu anatakiwa aoshe uso, mikono na miguu. Hizi ndio sehemu za kuosha, na apanguse kichwa. Kwa hiyo itakuwa ameosha sehemu tatu na amepangusa sehemu moja. Kwa mujibu wa maulama wa madhhabu ya Shia al-Imamia, udhu ni makosho mawili na mapanguso mawili. Yaani mtu anatakiwa aoshe uso na mikono na apanguse kichwa na miguu. Kwa kuwa udhu ndiyo miongoni mwa vitangulizi vinavyosababisha swala iweze kuswihi au kutoswihi, hivyo udhu ahli sunnati wal jamaa, ili uwe umetimia na swala iweze kuswihi kwa udhu huo, ni lazima ziwe sehemu tatu zimeoshwa na sehemu moja imepanguswa. Hivyo sasa, mfuasi wa madhhabu ya ahli sunnati wal jamaa swala yake haiwezi kuswihi nyuma ya imamu wa madhhabu ya Shia, kwa sababu kwa mujibu wa fatwa ni kwamba imamu wa Kishia kwa masuni hana udhu. Kwa hiyo huwezi kuswali nyuma ya mtu asiyekuwa na udhu. Na hivyo hivyo pia mfuasi wa madhhabu ya Shia nyuma ya imamu wa Kisuni, huyu mfuasi swala yake itakuwa haina udhu, kwa sababu huyo imamu wa Kisuni kwa mujibu wa fatwa za madhhabu ya Shia hana udhu, kwa swala iweze kuswihi. Sheikh Izzuddin hujakosea. Hivyo ndivyo, na hii ni sehemu ndogo tu ambayo umezungumza, mimi naongezea zaidi. Ukija katika swala kuna sehemu ya atamin, kuitikia amin.
Baada ya kusoma Suratul Fatiha, wala dhalin, watu wanaitikia amin. Tendo hili linabatilisha swala kwa madhhabu ya Shia al-Imamia. Kwa hiyo mfuasi wa madhhabu ya Shia al-Imamia hawezi kuswali nyuma ya imamu wa Kisuni, kwa sababu imamu wa Kisuni ataibatilisha swala pindi tu atakapomaliza kauli wala dhalin, atakapotikia neno amin na swala pale pale imebatilika. Kwa baada hapo itakuwa anaswali na mtu ambaye haswali, hana swala, swala haiwezi kuswihi. Katika kipengele chengine ni ataqatuf, kupandamanisha mikono, wad'ul yadi ila yadi, ni kuweka mkono juu ya mkono mwingine, kwa maana mkono wa kulia kuweka juu ya mkono wa kushoto, tunasema kufunga swala. Kitendo hiki kwa mujibu wa madhhabu ya Shia al-Imamia kinabatilisha swala. Kwa hiyo mfuasi wa madhhabu ya Shia al-Imamia vile vile na yeye swala haiwezi kuswihi nyuma wa imamu wa madhhabu ya Sunni ambaye anapandamanisha mikono, swala haiwezi kuswihi. Haya ni mambo ambayo yapo wazi kabisa. Sasa wapi napotaka kuongezea? Sheikh Izzuddin yeye amezungumzia firqa mbili, yaani Shia na Sunni. Mimi naenda mbele zaidi ya kwamba hata ndani ya Sunni madhehebu moja inaweza isiswali juu ya madhehebu nyingine kama itakuwa kuna baadhi ya mazingira yametokea. Mfano, hukumu ya manii, maji meupe yale yanayotoka kwa mwanaume wakati wa kilele cha shahawa, yale maji kwa mujibu wa al-Imamu Abu Hanifa na kwa mujibu wa al-Imamu Malik, yale maji ni najis. Kwa atakayeswali na nguo yenye manii, kwa mujibu wa maimamu hawa wawili, swala yake ni batil. Lakini kwa mujibu wa al-Imamu Shafi'i na al-Imamu Ahmad bin Hanbal, manii ni tohara. Kwa hiyo watu wa al-Imamu Shafi'i, ikiwa mtu ataswali na nguo ina manii, swala yake imeswihi. Kwa namna hii sasa, mfuasi wa madhhab ya Imamu Abu Hanifa, yani Mahanafia, swala zao haziwezi kuswihi nyuma ya imamu wa madhhabu ya Imam Shafi'i, yani Mashafi, kama ikiwa imamu huyo ameswali na nguo ikiwa ina manii, kwa sababu kwa upande wake yeye swala itakuwa hamna, lakini kwa upande wa imamu swala itakuwa ipo. Kwa kauli ya Sheikh Izzuddin ni kwamba vile vile tuchukue tahadhari watu wa al-Imamu Abu Hanifa na watu wa al-Imam Maliki kuswali nyuma ya watu wa Imam Ahmad bin Hanbal na kuswali nyuma ya watu wa Imam Shafi'i, kwa sababu hatuwezi kujua ni wakati gani huyu mtu aweza kuwa nguo yake ina manii au haina manii. Hicho ni kipengele tu kimoja nimekitaja ndani ya madhhabu ya Ahli Sunnati wal Jamaa. Yapo mengi, yapo mengi. Mimi nilichoamua kukisema hapa ni kwamba si firqa kwa firqa. Kama tutachukulia hili kuwa ni tahadhari, basi pia madhehebu moja kwa madhehebu nyingine ndani ya madhhabu ya Ahli Sunnati wal Jamaa swala haziswihi nyuma yao, yani baina yao. Watu wa al-Imam Shafi'i kuna baadhi ya wakati swala haziwezi kuswihi nyuma ya watu wa Imam Abu Hanifa au watu wa Imam Ahmad bin Hanbal. Watu wa Imam Ahmad bin Hanbal kuna baadhi ya wakati swala zao haziwezi kuswihi nyuma ya watu wa al-Imam Shafi'i wa al-Imam Malik na Imam Abu Hanifa. Watu wa al-Imam Malik hivyo hivyo. Kwa hiyo hawa wote kama itakuwa ni kauli ya tahadhari, Basi kila mmoja katika madhehebu aswali kivyake kama madhehebu yake yanavyomtaka afanye, ili kusudi kuondoa shaka. Da ma yaribuka ila ma la yaribuka, wacha lenye kukutia shaka ufanye lisilo kutia shaka. Kwa kauli ya Shekhe Izzuddin, sisi sote ni wamoja, dini ni moja, kinachotakiwa ni mshikamano, turudishe wahdatul islamia. Hili ndiyo jambo la msingi. Hizi ikhtilafu zisiwe ni sababu ya kutufanya tugombane, tutukanane, tufarikiane, tusiweze kukaa sehemu moja. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, yani shikamaneni kwa kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala wala msifarikiane. Bila kuangalia maana ya alhablu hapa ina maana gani, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha i'tisamu, kufungamana. Wa'tasimu, shikamaneni, fungamaneni, kuweni kitu kimoja, ni amri hii. Kwa hiyo Waislamu kutokuwa kitu kimoja, maana yake wameipinga Qur'anul Karim. Mashekhe kutowafanya watu wawe sehemu moja, washikamane, wawe na kauli moja. Hii ina maana mashekhe zetu, maulama wetu wamefarakanisha umma na watakuwa na dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Assalamu alaikum wa rahmatullah.